Ambayo ameweza kunifikia studio ni gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Mwanaspoti pamoja na burudani ambayo haya yenyewe yamejikita kuandika habari za michezo na burudani. Tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe limeandika habari kubwa kabisa, Lusinde hahojiwa mauaji ya watafiti, atuhumiwa tabia ya kuchochea wananchi, wizara yaweka wazi walivyofuata taratibu. Ni mbunge wa Mtera mkoani Dodoma, Livingstone Lusinde kupitia Chama cha Mapinduzi amehojiwa na polisi kwa madai amekuwa na tabia ya kuwachochea wananchi wake kujichukulia sheria mkononi katika mambo asiyokubaliana nayo, jambo linalosababisha kuuawa kwa watafiti watatu wa kituo cha utafiti wa kilimo cha Selian Arusha ndani ya jimbo lake. Pia imebainika kuwa watafiti hao ambao waliuawa na wananchi kwa kucharangwa kwa mapanga na kuchomwa moto. Habari hii inaonekana inaendelea kurasa wa pili, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa wa pili. Kuna habari nyingine inasema Magufuli atumbua waliomdanganya uwanja wa ndege Dar. Habari hii inapatikana kurasa wa pili. Mtoboa macho Dar apandishwa kizimbani. Makusanyo ya paa, TRA imekusanya trilioni 1.37 Septemba, hivyo kufanya fedha zilizokusanywa tangu Julai kufikia trilioni 3.59. Kinara uchumi huyu ni mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji au Mo, ametajwa kuwa kinara wa uchumi barani Afrika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Tuangalie ukurasa wa pili ambapo kuna habari inaendelea, imetoka ukurasa wa kwanza ambayo inamuhusu Lusinde, mbunge wa Mtera akihusishwa kushawishi wananchi wake kujichukulia sheria mkononi. Na habari inaendelea kwa kusema kuwa walikuwa baada ya watu kucharangwa na mapanga katika jimbo lake na shoka katika kijiji cha Iringa Mvumi, walikuwa na barua ya kuwatambulisha kutoka kwa halmashauri ya wilaya ya Chamwino kwenda kwa mtendaji wa kijiji hicho. Hao ni watafiti ambao wanasemekana waliuawa na wananchi hao. Habari za uhakika zilizopatikana kutoka ndani ya polisi mkoa wa Dodoma zilithibitisha kwamba mbunge huyo aliitwa jana kuhojiwa kutokana na kudaiwa kuwa anashiriki kuwachochea wananchi wake kuchukua sheria mkononi kwa mambo ambayo hawakubaliani nayo. Na hapa mbunge anakanusha, anasema Lusinde alipoulizwa kuhusu kuhojiwa na polisi jana alikataa. Anasema hapa na nukuu, anasema nihojiwe kwa mambo gani? Alihoji mbunge huyo. Hata hivyo alibana kwamba alionekana kituo cha polisi asubuhi na kuulizwa alienda kufanya nini. Alikiri kwamba alienda kituo cha polisi na ni kweli nilienda polisi asubuhi, lakini nilienda pale kuwaona viongozi wanaoshikiliwa na polisi, maana kuna diwani na mwenyekiti wa kijiji, hawa ni viongozi wenzangu, lazima niwaone, lakini sikwenda kuhojiwa na polisi. Ukurasa huu wa pili, Magufuli atumbua waliomdanganya wa uwanja wa ndege. Rais Magufuli amefanya ukaguzi wa kushtukiza katika sehemu ya kukagulia mizigo na abiria ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam upande wa Terminal 1 na kuagiza maofisa wawili waliotoa taarifa za uongo kwake Mei mwaka huu wachukuliwe hatua za kinidhamu. Wadhamini CUF waomba kumshtaki msajili. Mgogoro wa chama cha wananchi CUF umechukua sura mpya baada ya bodi ya baraza la wadhamini wa chama hicho kwenda mahakamani kuomba kibali cha kufungua kesi dhidi ya msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi. Mbali ya Mutungi, bodi hiyo inaomba kufungua kesi dhidi ya mwenyekiti wa taifa wa CUF aliyejiuzuru Profesa Ibrahim Lipumba na wanachama 12 wa chama hicho ambao walisimamishwa. Bodi hiyo iliwasilisha maombi hayo jana mchana katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kupitia kwa wakili wa chama hicho Juma Nasolo na kusajiliwa kwa namba 75 ya mwaka 2016. Hatua ya bodi kukimbilia mahakamani inatokana na mgogoro unaoendelea ndani ya chama hicho baada ya Profesa Lipumba aliyejiuzuru mwenyekiti Agosti 6 mwaka jana baada ya kujiuzulu mwenyekiti mwaka jana kutangaza kurejea kwenye wadhifa huo kwa sababu Jaji Mutungi alitoa kauli kuwa Lipumba bado ni mwenyekiti halali wa chama hicho. Ukurasa wa tatu, TRA ya kusanya trilioni 1.37 mwezi Septemba. Mamlaka ya Mapato Tanzania imekusanya trilioni 1.37 mwezi uliopita na kufanya jumla ya fedha zilizokusanywa katika kipindi cha miezi mitatu ya mwaka mpya wa fedha wa 2016-2017 kufikia takriban shilingi trilioni 3.59. Habari picha inamuonyesha mtuhumiwa wa unyang'anyi wa kutumia silaha na kutoboa macho Salumu Njwete maarufu kama Scorpion akisindikizwa na polisi na askari magereza kurejeshwa rumande baada ya kusomea shtaka lake katika mahakama ya wilaya ya Ilala, Dar es Salaam jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Tuangalie gazeti la Mwananchi Magufuli apakua kiporo alichokiacha kwa siku 145. Bombardier za ATCL vitani na Embraer 190 ya Fastjet. Kafu wampeleka Lipumba kortini. Polisi warusha mpira sakata la mwanamke kutolewa jicho. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili ambayo habari inapatikana ukurasa wa pili. Chadema wazua balaa umeya wa Kinondoni. Wakati wa mchakato wa uchaguzi wa meya na naibu wake ukiendelea, swala la idadi ya madiwani wa viti maalum wa Chadema katika manispaa ya Kinondoni limeibua mvutano mpya kati ya chama hicho na ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Mvutano huo umejitokeza baada ya mkurugenzi wa Kinondoni Aaron Kagurumjuri kutoa barua inayoeleza kuwa kutakuwa na madiwani viti maalum wanawake wasiopungua theluthi moja madiwani ya kuchaguliwa wa Chadema. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Wizi wa kura nchi za Afrika wa mkera Mo Ibrahim. Ukurasa wa pili. Wanafunzi kutumia namba moja maisha yote ya shule. Kuanzishwa kwa mfumo wa namba maalum wa usajili uliotumiwa na wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi chuo ngazi ya diploma kutasaidia kupunguza tatizo la wanafunzi hewa. Hayo yalitangazwa jana na Baraza la Taifa la Mitihani NECTA jijini Dar es Salaam. Ofisa mitihani wa NECTA Halfan Kabiki alisema utaratibu huo unafuta uliokuwa unatumikia zamani ambapo mwanafunzi alipewa namba mpya kila alipofanya mtihani. Polisi warusha mpira sakata la mwanamke kutolewa jicho. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limesema limempelekea mwanasheria wa serikali jalada la kesi ya mfanyabiashara aliyemjeruhi msichana hadi kutolewa jicho, lakini ofisi hiyo imekana kupokea nyaraka hizo. Msichana huyo Nanjiva Geoffrey ambaye anadai alikuwa mpenzi wa mfanyabiashara huyo anadaiwa kwenda ofisini kwa mwenzi wake kumpa taarifa ya mtoto kwenda chuo. Badala yake akakumbana na kipigo kilichoharibu jicho lake na kuwalazimu madaktari kuliondoa kwa kuwa lisingeweza kurekebishika. Ukurasa wa 3, timbwili la umeya Kinondoni laanza. Kwa mantiki hiyo, Chadema ambayo ina madiwani wa kuchaguliwa 7 itakuwa na madiwani watatu wa viti maalum. Kwa hiyo majina yasiyopungua matatu ndiyo yatakapowasilishwa kuunda baraza jipya la madiwani. Wizi wa kura uchaguzi nchi za Afrika wa mkera Mo Ibrahim. Bilionea wa Sudan Mo Ibrahim ameonya viongozi wa Afrika dhidi ya vitendo vya wizi wa kura wanavyofanya kutokana na hofu ya kuondolewa madarakani na kusema kuna kikomo chake. Ibrahim alisema hayo wakati wa uzinduzi wa farihisi ya mwaka 2016 inayoangalia hali ya uongozi wa nchi za Afrika, hafla iliyofanyika Jumatatu jijini London. Habari picha ni askari magereza akimuongoza Salmu Njwete maarufu kwa jina la Scorpion ambaye amevaa barakashia kwenda kupanda gari la mahabusu katika mahakama ya wilaya Ilala, Dar es Salaam jana baada ya kusomea shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha kinyume cha sheria na kudaiwa baada ya wizi huo alimchoma kisu machoni, tumboni na mabegani mlalamikaji Saidi Mrisho ili aweze kujipatia mali hizo bila kikwazo. Chadema wazua balaa umeya. Hii ni habari ambayo tushaangalia. Tuangalie habari hii picha ambayo inamuonyesha mmoja kati ya huyo mtuhumiwa aliyehusika kumtoboa macho mfanyabiashara mmoja maeneo ya Buguruni. Huyu anaitwa Scorpion ambaye unamuona hapo akiwa anasindikizwa na askari kuelekea kizimbani. Gazeti la Tanzania Daima limeandika Lukuvi amtishia Magufuli, athibitisha mkewe kung'oka ATCL. Kuna taarifa kwamba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi ametishia kujiuzulu nafasi yake kutokana na kutofurahishwa kwake na kali ya bosi wake Rais John Magufuli. Kauli hiyo ni ile iliyotolewa na Rais Magufuli kwenye hafla ya uzinduzi wa ndege mpya aina ya Bombardier Q400 mali ya kampuni ya ndege nchini ATCL mwishoni mwa wiki iliyopita. Rais alisema ana taarifa kwamba ndani ya shirika hilo kuna wafanyakazi wengi wakiwemo wake mawaziri ambao wameng'ang'ania kufanya kazi wakati shirika halizalishi chochote, kauli ambayo inadaiwa kwamba ilimlenga mke wa Waziri Lukuvi. Profesa Lipumba, mambo magumu, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Scorpion kizimbani. Kuna habari nyingine inasema mwalimu wa madrasa mbaroni, habari inapatikana ukurasa wa 6. Mo Dewji ashinda tuzo ya ubora Afrika. Rungwe hamsifu Lowassa. Rungwe hamsifu Lowassa, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. Mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma Chaumma Hashim Rungwe amemsifu aliyekuwa mgombea urais Chadema aliyeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa, huku akikosoa serikali ya Rais John Magufuli. Akizungumza katika kipindi cha Power jana kilichorushwa na Radio Clouds, alisema Lowassa ni kiongozi mzuri na ndiyo maana kwenye kampeni zake aliwaomba wananchi kama hatamchagua yeye wampigie kura Lowassa.
Rungwe ambaye pia aligombea urais kupitia chama chake alisema Lowassa hana shida na mtu, bali watu wana chuki zao za kisiasa kwa kumwita majina ya ajabu kama Nyang'au, jambo ambalo si sahihi. Alikuwa akishukiwa na watu tu, lakini Lowassa hana tatizo kabisa, ni mtu mzuri na amesaidia katika kufanya mabadiliko makubwa, hasa kwa matokeo ya kupata madiwani wabunge katika uchaguzi mkuu mwaka jana. Kesi ya Wasira yaanza. Kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 yaliyompa ushindi mbunge wa Bunda mjini mkoani Mara Esther Bulaya kupitia Chadema imeanza kusikilizwa kwa upande wa mashahidi wa walalamikaji. Kesi hiyo namba 1 mwaka 2015 iliyofunguliwa na wapiga kura Mgambo, Masato, Matriga, James Ezekiel na wa jimbo hilo ipo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza Musoma. Katika uchaguzi mkuu mwaka jana, Bulaya alimshinda waziri wa zamani wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira kupitia Chama cha Mapinduzi aliyepata kuliongoza jimbo hilo kwa miongo kadhaa tangu utawala wa kwanza wa Mwalimu Julius Nyerere. Katika kesi hiyo ilianza kusikilizwa mahakama ya mjini Musoma, huku shahidi namba 1 Aseti Kimalagila akibana maswali magumu na wakili wa Bulaya Tundu Lissu. Mapema mbele ya mahakama hiyo, shahidi Malagila alidai awali walipiga kura wapiga kura walikuwa 69,369 lakini waliongezeka hadi kufikia 164,794. Kuhusu idadi ya vituo vya kupiga kura, alidai mahakamani hapo kwamba vilivyoidhinishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi vilikuwa 190 lakini viliongezeka hadi 199. Tume ya laani mauaji ya watafiti. Ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imelaani mauaji ya kikatili yaliyofanywa kwa watafiti watatu ambayo yamelitia aibu taifa. Habari picha inaonyesha Scorpion ambaye anapelekwa kizimbani akisindikizwa na askari magereza. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza, ambalo linaandika aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Ureno anatarajia kuwa kiongozi mpya wa Umoja wa Mataifa UN. Huyu si mwingine ni Antonio Guterres. Mabilioni yalipwa kwa wanafunzi, ndivyo anavyoandika gazeti hili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini tuangalie Guterres kuwa bosi mpya.